Siku chache baada ya kukamatwa kwa vijana wawili ambao walikuwa wakiendesha zoezi la utapeli wa kuchangisha michango kutoka kwa wananchi katika maeneo mbalimbali ya mji wa Tabora, wakidai fedha hiyo ni kwa ajili ya ujenzi wa madrasa ya kusomesha elimu ya dini. Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA katika mkoa wa Tabora kupitia katibu wa BAKWATA mkoa wa Tabora Mohamed Abeid, licha tu ya kulitazama swala la kuwakamata vijana hao, pengine hata waliposhushiwa kipigo na kuchukua jukumu la kuwafikisha polisi, hatimaye mahakamani ambapo walihukumiwa kifungo cha mwezi mmoja nje na kufanya shughuli mbalimbali za usafi katika maeneo ya ofisi ya BAKWATA mkoa wa Tabora. Amesema baadhi ya walimu wa madrasa wamekuwa wakitumia watoto kama chambo cha kuwaingizia kipato kwa kuagiza kuzunguka wakidanganya kwa kuchangisha michango kinyume kabisa na utaratibu. Badala yake wamekuwa wakirithi tabia hiyo hata wanapokuwa wakubwa.
Sasa hivi watu wameshageuza kama vile ndo mradi, wanachukua wanakwenda fedha wanaomba za kwa ajili ya kujenga madaris aidha msikiti, lakini watu wanakwenda wanatumia fedha hizo kwa ajili ya kujinufaisha wao wenyewe. Na walimu wa madaris nawaomba sana, wanawatumia sana wanafunzi wakiwa wanaenda wanaomba sadaka kwenye majumba. Si utaratibu katika Uislamu wa kwenda kuwatumia wale watoto. Lakini sasa vijana wale waliokamatwa walikamatwa wakiwa wana fomu ambazo tayari walizichukua zile fomu wakaprinti mihuri ambayo si halali, na wakawa wanatumia zile fomu kwa kuchangisha kwa manufaa yao.
Hii ni Wasafi Media na ripoti hii ni kutoka mkoani Tabora. Jina langu ni Ali Kasheshi.